Sasa huwa ndio
Nyie ndio bodi ya NCU.
Ndio,
Sasa hivi mnafanya kazi yenu vizuri.
vizuri kabisa.
Nini matatizo yenu kwa sasa? Tatizo yenu kubwa ni nini?
Changamoto kubwa tunayoiona ni Nyanza, kwa sababu ilikuwa imetetereka haijakaa sawa, lakini kulingana na unavyotupeleka na kwa uongozi wa awamu ya tano, muda si mrefu itakuwa mzuri.
Ilikuwa haijakaa sawa. Na kwa hiyo mnaendelea kusimamia.
Tunaendelea kusimamia.
Hakuna malalamiko kwenye AMCOS kule zenu,
Changamoto haziwezi kukosa, za kawaida tu ambazo tunazifanyia kazi na tunazikabili, zinazoshinda
lakini mnazikabili. Hakuna watu wanapotosha huko,
hawawezi kukosa, lakini si wengi, si wengi.
sio wengi.
Tunaendelea.
Ununuzi unaendelea vizuri eh? Na mfumo watu wameupokeaje hasa wakulima?
Wamepokea, tumepata pesa zao,
Wamepokea vizuri. Kwa mwakani sasa tunajipanga vizuri zaidi. Tuombe hali ya hewa mwakani ili tuweze kufanya vizuri zaidi ya mwaka huu. Sawa, sasa hiyo program ya kupata hizi mbegu mmejipangaje?
imekamilika. Tuna mbegu za kutosha kwa ajili ya wilaya zote, mikoa yote itapanda UKM
Imekamilika kwa ajili ya mwakani.
Na tumeshakubaliana hakuna tena 91 ile hatupandi.
Kwa hiyo UK
08.
08 ndio ambayo inatumika.
ndio mpya ambayo tunaingiza sasa, tunaondoa ile ya zamani, wakulima wote watapanda mbegu.
Hiyo mbegu ina fit, inafaa kwa ardhi ya mikoa yote, hata kule Tabora likaliwa.
Ndio kote tumeshafanya watafiti wa Ukirukuru kabla ya kuingiza ile mbegu, walifanya hayo majaribio kwa muda mrefu na tumefikia hatua zote.
Sawa sawa, basi vizuri. Nashukuru kwamba mjumbe wa bodi na wenzako mmetambua kwamba mmetoka mahali alafu mliyumba.
Ndio, kweli kabisa.
NCU ni miongoni mwa vyama vikuu vilivyokuwa na nguvu sana,
Yes, vilikuwa giant kweli.
kuwa na mali nyingi, lakini mlikuwa disorganized.
Ndio,
Sasa tumewapa mwelekeo, kae mmetulia, tambue kwamba mmebeba dhamana ya wakulima na serikali nataka tuwaenzi wakulima, tunataka warudi wafike mahali waone kilimo ndio mkombozi kwao.
ndio, ndio, ndio,
Sasa ushirika ndio mtu ambaye anatusaidia sisi kusimamia kilimo.
ndio,
Leo sema maelekezo yale kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kusimamia kwa karibu. Nataka tuone kazi zenu, usimamizi wenu unavyokwenda kwa wakulima, na nyie pia mnashiriki kamilifu, sote kwa pamoja. Jambo hili ni letu, lazima tujiridhishe mkulima ananufaika.
ndio, ndio,
Kwa hiyo simamieni vizuri, tuna matumaini na timu ambayo mmeichagua juzi juzi.
ndio,
Simamieni, tambue mali zenu na hati nazo, pasipokuwa na hati mpate hati, lakini pia ziingie kwenye orodha ya mali, alafu mzifanyie kazi na mzijue sasa mko zenu.
ndio, ndio.
Juzi nilipata taarifa mna 200 na ngapi?
200.
212, 215.
215.
Mwenyekiti tulikuwa naye. Kwa hiyo nyie endeleeni kuhakiki chama chetu sasa, kiweke vizuri, nendeni kwa wakulima, mfanye ziara, mpite mpaka kwa wakulima, wakulima wawaone nyie wa chama kikuu, msiache tu wanahangaika kule kule peke yao.
Ndio,
Ndio maana ya kuzipa nguvu zile, lakini na nyie pia wana nguvu ya kupita na kusimamia mwenendo wa zao.
tutatekeleza maagizo.
Mheshimiwa Rais ametupa fursa tena, akatuongezea waziri, atuongezea naibu waziri mmoja, ili sasa waziri awe na wasaidizi wawili, mmoja anaenda kwenye pamba, mwingine anaenda kwenye chai, mwingine anaenda kwenye kahawa. Kwa shughuli zinaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nyie fanyeni kazi yenu vizuri. Hadi sasa tunapoadhimisha siku hii leo, tayari nchi yetu ina jumla vyama vya ushirika 10,990 vyenye wanachama wasiopungua 2,796,265 ikilinganishwa na vyama vya ushirika 10,596 vilivyokuwa na wanachama milioni 2 tu kwa mwaka 2017, kwa maana ya mwaka jana. Hili ni sawa na ongezeko la vyama 796,265 na vyama vya ushirika 334. Hongereni kwa ongezeko la idadi ya vyama vya ushirika na wanachama katika kipindi cha mwaka mmoja. Najua hii ni kazi yenu, kwa hiyo niendelee kuwapongeza na kuendelea kuwatia moyo kwamba endeleeni kusimamia vizuri ushirika. Hongera sana wana viongozi. Changamoto za usimamizi wa ushirika. Tulikuwa na ushirika ulioimarika kwenye maeneo yetu nchini, lakini ulikuja kuhujumiwa na wanaushirika wenyewe. Mfano, Vyama vikuu vyote vilivyoko nchini vya awali sasa hivi haviko hai, ndio tumeamua kuvifufua. Nyanza Cooperative Union ni miongoni mwa chama kikuu cha ushirika kilichokuwa kimepata mafanikio makubwa. Kilijenga viwanda, kilikuwa na magari, kina manyumba, lakini nyumba zote ziliuzwa kwa mfumo usiokuwa rasmi. Pamba inatakiwa, kahawa inatakiwa, korosho zinatakiwa, tumbaku na chai vile vile inatakiwa. Na wanunuzi watakuja wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wote wasimame kule. Mwenye bei mzuri ndio tutamuuzia mazao yetu, na ndio kwa sababu bei zinapanda. Kwa hiyo wanaushirika, nenda mkasimamie hilo. COASCO, na nyie mjitafakari, utendaji wenu bado weledi ni mdogo. Nimekuta COASCO ya Tabora peke yake ilifanya ukaguzi wa kwanza nchini ukaeleza matatizo ya ushirika. Ndio COASCO pekee ambayo ilitamka kwamba hapa kuna kasoro kwenye ushirika. Nyingine zote safi, hati safi, watu wameibiwa, safi, hati safi, na wananchi wanalalamika, yenyewe inasema safi tu. Nyie COASCO mjitathmini. Na mkuu wa wilaya ukiona hapa kuna wizi mkubwa, wala usisite kuita CAG. Serikali imeweka azma, kila tunapokutana kwa wingi huu lazima tuseme neno. Niseme nisiseme? Ukimwi unaua. Niseme nisiseme? Ukimwi unaua. Serikali imeanzisha mpango wa kuhamasisha Watanzania kwenda kupima na kujitambua. Na serikali imeweka malengo ya kufikia mwaka 2020 tunataka Watanzania wote angalau kwa 90% wameenda kupima na kujua afya zao. Na kwa kufanya hilo tumetaka maeneo yote ya mikutano kama hapa lazima kuwe na banda la upimaji. Hivyo waziri, hapa mmeweka banda. Lipo eh? Liko wapi? Nyuma ya spika eh? Vizuri sana.
Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu jana lilionekana ni kikwazo katika ukuaji wa ushirika ni elimu yenyewe ya ushirika. Wanaushirika wengi hawana elimu ya ushirika, kwa hivyo wanaingia katika ushirika kwa sababu ya kuamini tu kwamba ni sehemu ambayo watapata huduma, wataungana, watakuwa na sauti ya pamoja na kadhalika. Lakini usimamizi wa ushirika unakuwa na matatizo mengi kwa sababu wanaopewa dhamana ya kusimamia ushirika wanakuwa hawana elimu inayokidhi mahitaji ya ushirika wenyewe. Limezungumzwa jana na likawekwa ombi kwamba elimu ya ushirika isipatikane chuo cha ushirika Moshi na taasisi zake zingine peke yake, lakini mitaala ya elimu ya sekondari iangaliwe namna gani wanaweza kuanza kuwafundisha vijana elimu ya ushirika katika kidato cha kwanza mpaka cha nne, ili wale ambao hawapati fursa ya kwenda kwenye chuo kikuu au vyuo vingine basi watoke katika elimu ya sekondari wakijua ushirika maana yake nini na namna bora wanavyoweza kusimamia vyama vya msingi katika maeneo yao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepita katika mabanda yote hapa na sisi wanamwanza tunafurahia kwamba uchumi wetu utakuwa umeinuka kwa kushiriki hawa watu wote hapa, manake hawatuachi bure. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, siasa za Mwanza, siasa za kanda ya Ziwa ni pamba, ni samaki. Katika mzunguko wote wamenikaba shati pale, wananiambia haiwezekani, banda la pamba halikupitiwa, banda la ushirika wa samaki halikupitiwa. Sasa tunaomba siku nyingine wale wanaochagua mabanda walau wenyeji wapewe heshima hiyo, hata kuona mazao walionayo. Tunakumbuka Nyanza wamefanya kazi kubwa sana hapa katika maendeleo ya nchi yetu, lakini na Mwanza kwa ujumla. Lakini watu wa samaki katikati hapa kulikuwa na tafrani, lakini sasa hivi wamesimama, wako vizuri, na walitaka pia uone mazao walionayo, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufikiwa. Nadhani siku nyingine Wakiandaa maadhimisho watatukumbuka. Kwa hilo nimeona nilifikisha kwa sababu ni kilio cha watu nao wawakilisha, na mimi nimeona nilifikishe bila chenga chenga, ili walau siku nyingine tuweze kwenda vizuri. Mwanza oye! Ushirika.
Mwaka huu maadhimisho haya tunayaadhimisha kwa mara ya 17 kitaifa. Chini ya Umoja wa Mataifa ni mara ya 24, na katika Jumuiya ya Kimataifa ya Wanaushirika ICA ambayo sisi ni wanachama tunaadhimisha kwa mara ya 96. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la maadhimisho haya ni kuufahamisha umma juu ya shughuli za ushirika na kupanua wigo wa ubia kati ya wanaushirika na wadau wengine wa kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani kwa mwaka 2018 ni ushirika kwa ulaji na uzalishaji endelevu wa bidhaa na huduma.
Umekuwa kamanda mkubwa sana namba moja kusimamia ushirika, na matokeo yake leo hii wewe mwenyewe umeyaona.